Watu yote wafukuzwe wasifukuzwe, waende wasiende.
Unajua hawa watu wamezoea giza na ukora,
Nataka Ruto, bibi yake, Gachagua, bibi yao, watoke waende huko kesha.
sijui wanaishi nchi gani.
Jambo la kwanza ambalo nitasema leo, tumesikia kwamba watu wameuawa kule wapi? Marakwet, watu wameuawa Turkana, watu wameuawa Baringo, watu wanaoa nini Garissa. Nataka Ruto, bibi yake, Gachagua, bibi yao watoke waende huko kesha, wapeleke kesha huko, si ndio? Si waende waombe huko, badala ya wanajeshi kupelekwa huko, badala ya polisi kupelekwa huko, ati wanaenda kuua bandits. Kwani hao sio binadamu? Bandits wako na njaa, wapelekee chakula, si ndio? Na yale mashamba ambayo ilichukuliwa kwa hao watu na wale wazungu ambao wanakaa nayo Laikipia, irudishiwe Waturkana, irudishiwe wenyewe, ili watu wakae vizuri bila kupewa historia ya kusema ati bandits. Mmesikia mjasikia? Kama unajua kuna mtu hapa ambaye ni mbunge, kama unajua kuna mtu hapa ambaye ni senator, kama unajua kuna mtu hapa ambaye ni governor ama deputy governor, kama umeongea na Sugoi, kama umeongea na Sugoi, wale ambao wako kwa chama cha Orange Democratic Party ama NARC Kenya ama ile ADAP, fukuza hii watu yote, wafukuzwe wasifukuzwe, waende wasiende. MCA mko hapa, msimame wote. Kama kuna traitor among yourselves, why can't you pass legislation? Kwendeni mkae chini, leta mkataba, fukuza maumbwa nje. Mtafukuza, mtafukuza. Ubiroriemo ukikosa ubiroriemo. Mtafukuza.
Na inawezekana.
Niendelee kidogo nisiendelee? Mnaona mtu anaitwa James Orengo. Mnajua hii mtu is made out of what? This man has fought for this country. This man has been put in prison many times. This man has stuck with the father, Baba, day and night. Alafu mnataka kuchezea Orengo hapa? Madmingi. Na kama unajua, I want you to be brave enough. Kama umejua umebetray baba na uko hapa, kama umejua umebetray baba na uko hapa, simama saizi uombe msamaha. Na kama hutaomba msamaha, MCAs, you have a duty. MCAs, you have a responsibility. MCAs, you have powers. MCAs, riemng'ano. Ya mwisho sasa ndio hii. Maana hii ndio ya mwisho. Mumesikia kwamba State House ati ni mambo ya maombi. Mkiingia State House, ile kitu mtafute ya kwanza ni ile altar. Kuna mapasta wengine hapa pumbafu wanatema mate kwa kichwa ya watu, wanaambia watu wengine ati watu watakuwa wanafanya kesha State House every Wednesday. Na wapi Waislamu? Enda mdestroy hiyo kitu kwanza mkiingia huko. Mungu hataki upumbavu huko. Kama unataka kuomba Mungu, hapana kuja kuchezea Wakenya hapa. Na ni Venezuela, Raila will put you on notice. You'll be the first embassy to be expelled from this country. Thank you very much.
Asante, asante, asante.